Hili hapa ni jambo ambalo kwa mara ya kwanza kabisa limetokea usiku wa jana baada ya muda mrefu sana. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2021 hivi kama sikosei. Unajua kitendo cha Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kuonana na kukaa kwenye chumba kimoja inakuwa ni adimu sana. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2021 na 22 pale. Baada ya hapo hatujawaona tena, na inasemekana kwamba kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Unajua kuna baadhi ya watu ambao tunaamini kwamba yule mtoto wa Hamisa na msanii Diamond Platnumz ni mtoto wa Diamond Platnumz kweli kweli, japokuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea kuanzia mwaka jana hapa. Msanii Diamond Platnumz imekuwa ni kama anamtenga yule mtoto wa Hamisa, lakini ukweli yule ni mtoto wake, ile ni damu yake. Unajua ukitaka kuamini hilo ni kwamba msanii Diamond Platnumz mwanzoni alikuwa very close, alikuwa karibu sana na mtoto yule, anamfanyia birthday, anamfanyia kile kitu ambacho anahitaji, na ilikuwa ni wanaonana kila baada ya muda fulani. Lakini inaonekana kuna kitu ambacho kilitokea, yani kwamba kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa. Na Hamisa of course, kama ambavyo najua, ni mwanamke ambaye ana mafanikio makubwa sana, ni mtu ambaye inakuwa ni ngumu sana kujishusha. Hivyo kutokana na Hamisa kutoweza kujishusha kwa Diamond Platnumz, pengine hiyo ndio chanzo cha ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa, na ndio maana hatujawahi tena kumwona Hamisa akimpeleka mtoto wake kwa Diamond Platnumz, na hatujawahi tena kumwona Diamond Platnumz akiwa karibu na huyu mtoto, kwa sababu inaonekana kwamba kuna ugomvi kati ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz. Inawezekana yule akawa ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini ugomvi huu ndio chanzo cha Diamond Platnumz kutotaka tena kuonana na mtoto wake kwa sababu ya ugomvi ambao upo kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa jana kwa mara ya kwanza Hamisa alikuwepo kwenye hii hapa event ya Haji Manara, ilikuwa ni engagement, na kuna video mbalimbali ambazo ameziposti na inaonekana kabisa alikaa karibu sana na Diamond Platnumz. Kuna video moja ambayo aliposti na inamuonesha kwa nyuma pale msanii Diamond Platnumz alikuwa anapita kwa nyuma pale. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walikuwa karibu sana, lakini cha kushangaza walikuwa hawaongei. Sasa unajua pale of course kulikuwa kuna wanawake wengi sana ambao wametoka na Diamond Platnumz jana. Alia alikuwepo pale pale kwenye event, lakini pia Hamisa naye pia alikuwepo kwenye hiyo event. Hivyo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu na limetokea, na Hamisa hakuwa na confidence sana pale alipojua kwamba Diamond Platnumz na yeye yupo katika hii event. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram siku ya jana, lakini watu wanasema jamani, kwa nini msingepatana tu? Kwa sababu hizi chance zinapatikana kwa nadra sana, hivyo ingekuwa ni jambo la busara zaidi kama Hamisa pamoja na Diamond Platnumz jana wangeamua kuweka tofauti zao pembeni na waweze kupatana. Hilo ni jambo ambalo lingekuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu sisi tunatamani sana kuona kwamba kuna siku mtoto wa Hamisa anapatiwa zile haki zile ambazo kila mmoja anapatiwa, kila mtoto wa Diamond Platnumz anazipata. Kwa mfano, mtoto wa Zari au mtoto wa Tanasha Donna anapata raha sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu kuna amani pamoja na utulivu juu ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, juu ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Lakini kwa Hamisa ndio jambo ambalo kidogo limekuwa ni gumu sana, hivyo watu wengi wameomba sana Diamond Platnumz pamoja na Hamisa waweze kupatana ili mtoto wao aweze kuenjoy na aweze kula mema ya Diamond Platnumz, aweze kula mema ya nchi ambayo watoto wake watoto wengine wa msanii Diamond Platnumz wanaenjoy na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana, andika comment yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD kwa habari mbalimbali, subscribe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.